Kalishe tu kwenye kiti chochote hapo. Pole mama. Ehe, matatizo yako hayo yamekuwaje? Miguu hii, miguu mbona kama sio yako? Hmm? Miguu yako hii miguu mbona uliacha kwa mganga sasa? Yaani hapo nataka uwe kiwete wa kudumu. Miguu ulishaachaga kwa mganga, walishazoa mchanga wakachukua. Ehe, miguu ilikuwaje? Au ni mwili ulikuwaje? Una shida gani?
Nilipungukiwa na maji.
Wakasema uliwahi kwenda hospitalini?
Ndiyo.
Hospitali walisema ni nini?
Niliongezewa tu maji.
Hospitalini?
Ndiyo.
Yaani walipokuongezea maji ndio ikawa hivi?
Yaani waliniongezea maji na mganga.
Eh.
Nikarudi nyumbani ndo ikaanza kuvimba.
Ikaanza kuvimba.
Ndiyo.
Hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Nimewahi.
Ndio nilichokuwa nakizungumza kwamba miguu uliiachaga kwa mganga. We miguu yako uliiachaga kwa mganga. Kwa hiyo hapo unatembelea miguu bandia ya fimbo. Inahitajika wewe uwe mlemavu, miguu hiyo ikatwe. Yaani hiyo miguu anahitaji ikatwe, uwe mlemavu miguu yote miwili. Kwa sababu hauna miguu. Sasa kuna mke huko mwingine anayemsumbua huyo. Kwa hiyo akishakuwa mgonjwa hivi na akawa mlemavu, mume hayupo tena. Yule kula anakula maisha na ndo anayekula pesa na maisha ndo anayefaidi. Kama hajawaambia kwamba ameoa, basi mjue ana mtu mwingine ambaye ndo anapambana kuhakikisha kwamba huyu miguu inakatwa, asitamanike tena na asiwe mke tena wa kuolewa na yule. Kwa hiyo huyu anahitaji neema ya Mungu sana, na kama kanisa mnahitaji kumlilia Mungu sana kwa ajili ya huyu. Na tutakapoomba hii miguu isikatwe, hilo ndio jambo kubwa. Miguu isifanyeje hivi? Isikatwe. Yaani hata utakapokuwa unaomba mlilie Mungu tu, usianze kujilaumu. Acha kuwaza mume wako. Yaani acha kuwaza kwamba mume wangu amenitelekeza au ni mimi nakwambia roho anachokizungumza. Ukianza kumchukia mume kwamba una wake wengine nini ndio maana haitakusaidia. Kwa sababu anayepambana na wewe ana nguvu ya ushirikina mwingi sana. Yaani mko wanawake wawili mnapambana. Wote mnataka mumiliki mtu mmoja. Sasa wewe Mungu atakurejeshea uhai wa miguu yako. Sawa? Utasimama upya. Hautakufa na miguu yako haitakatwa. Sawa? Miguu haitafanyeje? Ukiliamini hili sawa. Lakini unatengenezewa kansa bandia, ninachokiona, unatengenezewa kansa bandia. Muda sio mrefu ukienda hospitalini atakwambia una kansa. Atakwambia una kansa, inabidi tukate miguu. Sasa hizo ni kansa za kichawi. Kwa hiyo inabidi usimame na Yesu. Uganga na uchawi, yule anayesukuma madawa na kila kitu tunamwambia sasa tunaihamishia kwake. Wewe Mungu akuponye, na Mungu akikuponya usifanye mchezo kwa Yesu. Ukifanya mchezo kwa Yesu unakufa ghafla. Yaani utakatika ghafla, kwa sababu yule anayesukuma amejipanga kweli kweli kukutoa kwenye nyumba yako. Amejipanga kweli kweli, amedhamiria, sio mchezo. Yaani sio kwamba anafanya kichezo, amedhamiria. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba hata wakati wa sasa hivi kuna Mungu atakuponya.
Utaanza kutafuta nguvu tu za kutembea vizuri vizuri, baadaye maji yatakauka, yataisha, moja kwa moja itakuwa vizuri. Ila utakapoona umeweza kutembea peke yako, usije ukafanya uzembe kwenye ibada, kukosa au kuwa na mauzuruzuru. Jua kama Bwana ameninyanyua kwa ajili ya kuweza kumtumikia, uwe na spidi kwa Mungu. Sawa.
Ndiyo.
Hivi unaamini kwamba Yesu anaweza kuponya?
Ndiyo. Ndiyo.
Unaamini kabisa
Ndiyo.
kwamba huo ulemavu anataka kutengeneza na kansa hiyo anayoiandaa inaweza ikaisha?
Ndiyo.
Haya, niitie mwimbaji yule. Niitie Manuel Mgogo tufanye maombi.